Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Bwana, kama kawaida inavyofahamika katika vile vipindi vyetu huwa tunaanzaga na vurugu kwa maana tuna zile mbwembwe zetu wenyewe kama kawa kama kawizi Rascol Medy, bingwa viporo Tanzania nzima, ama CEO wa michezo ya kujimwaga. Lakini leo kutokana na mada yetu zile tunafunika, tunakuja serious kabisa. Nipo na ndugu yangu, nipo na ndugu yangu, nipo na ndugu zangu, nipo na babu pamoja na mjomba, nikizungukwa na ndugu zangu. Nimetoka Korogwe, hii hapa ni Tanga bwana, wilaya ya Korogwe. Nimefunga safari kutoka mjini Korogwe mpaka vijijini. Vijiji vya Korogwe kimoja hapo kinaitwa Bungu Msiga. Hapa ni Kwekalo hapa.
Karange.
Hii ni kata ni nini?
Ni kitongoji cha Karange.
Kitongoji,
Kitongoji cha Karange, kijiji Mheza.
kijiji Mheza.
Kwa hiyo nimefunga safari na kameramani wangu kuja kuchukua manufaa walionayo ndugu zangu hawa. Bwana, hii ni surprise kwako. Ni kwamba katika familia yetu sisi tuna vipaji. Hiki ni kipaji kimojawapo. Ni nini sasa kilichonileta? Ni kwamba babu yangu anasoma mlango wa 4 katika ile milango 18 ya Maulidi. Yeye anasoma wa 4 kwa lugha ya Kisambaa. Kwa wewe ambaye hujui Kisambaa, tutaenda kukusaidia upate faida. Nini kinazungumzwa ndani ya mlango huo. Tutapiga naye story 1 2 3, kisha twende kwenye ule mlango moja kwa moja ili nisikuchoshe wewe mtazamaji. Najua bila shaka utakuwa na shauku kubwa kabisa. Mjomba, shikamoo.
Marhaba.
Marhaba mjomba.
Babu naye shikamoo bwana.
Marhaba.
Mambo yanaendaje?
Bwana salama.
Kijijini hapa harakati zinaendaje?
Bwana tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Kwema kabisa.
Taende awedi mgoshi.
Wasambaa bwana, Wasambaa na mambo. Mimi mwenyewe ni Msambaa bwana kabisa, baba, mama. Kingine kabisa mama yangu anazaliwa hapa. Hawa ni ndugu zake hawa. Kwa hiyo mama amenikutanisha na hawa. Harakati za mazao ni vipi?
Bwana tunashukuru Mungu. Mazao kidogo tumepatapata kidogo.
Neema inapatikana.
Mneme inapatikana.
Inapatikana. Sasa babu, nataka nikuulize maswali mawili matatu.
Na
Nataka unifahamishe. Umesoma wapi wewe madrasa katika utoto wako?
mimi nimesoma msikiti wa Kwekalo.
Mwalimu wako alikuwa kumbe nani?
Mwalimu wangu alikuwa ni Sheikh Nuru Magasa
Pamoja na
na shehe wangu Mwalimu Hamidu ambaye tunaye hapa.
Bwana akisema Sheikh Hamidu, Sheikh Hamidu ni naye hapa mwalimu wake. Hii ni surprise kubwa kabisa na anayo faida kubwa ya kukutana na mwalimu wake leo hii. Wapo pamoja katika maongezi haya. Kwa hiyo ana nguvu ya kujivunia, ana sifa zote za kujivunia kwamba nipo na mwalimu wangu, na anampaisha tena, anasema mwalimu wangu amenifundisha. Ataenda kutuambia naye mwalimu wake ni changamoto gani ambazo alikuwa anazipata kwa huyu bwana, kama atatuambia kama kichwa kilikuwa kigumu, alikuwa anampiga au ni namna gani mpaka leo hii amehitimu, anatumika katika maulidi tofauti tofauti, anahitajika sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kwenda kusoma huu mlango wa 4. Mwalimu, habari yako?
Salama. Vipi habari huko?
Kwema kabisa, tunamshukuru Mungu.
Habari ya Korogwe.
Huko ni kwema kabisa mjomba.
Ndio. Nafikiri leo tuko Korogwe hapa wilaya Korogwe, kijiji Mheza, kitongoji cha Karange.
Sasa mjomba, babu amesema wewe ni miongoni mwa walimu waliomfundisha huyu mtu.
Ndio mjomba. Ni sasa.
Ni changamoto gani ambazo ulikuwa unakutana naye kipindi hicho wewe unamfundisha mwanafunzi wako?
Kwa kweli changamoto zipo, hususan katika masomo ambayo aliyokuwa anasoma. Kwanza huyu alikuwa tunamtegemea sana katika utizamaji wake katika kusoma madrasa hii. Basi kwanza yeye kama hata kuwepo, basi ujue kwamba hata madrasa itafifia. Na mpaka sasa hivi mzee huyu ni kwamba anafahamika, wengi hawamfahamu, lakini kwa kupitia njia hii ya usomaji wake wa Kisambaa, basi wengi sasa wanamuona ana kwa ana, kwa kujua kabisa kwamba kumbe huyu ndio mzee ambaye anayesoma mlango huu kwa lugha ya Kisambaa, pamoja na kuona kwamba kwenye simu basi wengine wanasikiliza tu kwa sauti, lakini sasa kwa kumuona live hivi basi huu mlango anausoma. Lakini pia mimi ni mwalimu wake kama ulivyokuwa unasema, basi inshallah watazamaji nafikiri wataweza kufaidi pia pamoja na mimi mwenyewe ambaye pia nipo. Basi inshallah nafikiri labda kama hivyo mlango huu basi utaweza kuusikiliza ili kila mtu mtazamaji anayeangalia basi aone moja kwa moja kwamba pia lugha ya Kisambaa nayo imesonga mbele.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Rascol TV, ni jambo la kushukuru kabisa. Mtu ambaye ulikuwa unasikia sauti yake tu katika simu zako ama maredio, mlango wa 4 ukisoma kwa lugha ya Kisambaa. Leo Rascol TV na kusogezea msomaji wa mlango huo wa 4 ni nani? Ni Babu Kibati. Kibati anapiga vibati vya kila aina. Anaenda kutusomea mlango wa 4. Twende tukamsikilize. Ndio ndugu yangu.
Naam.
Naomba tusomee mlango wa 4 kwa lugha ya Kisambaa. Ndugu mpenzi mtazamaji, kuwa makini, tunaomba masikio yako, kula chuma hicho.
Njoni.
Man sala ala habibi sayyidina Muhammadi sallallahu alayhi,
Sallallahu alaihi wa habibi Saidina Mtume Muhammadi itikieni.
sallallahu alayhi,
Sallallahu alaihi,
Uyo sheja mtume afie shia Madina, uyo mtukufu aitangwa billahi jone zina jakwe.
soi kunu sallallahu alayhi,
sallallahu alaihi.
Hafie mkuwa wa kifane ake mbwanga hone hazati abigo uyo mwana ne mtume wa mwisho.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allahumma salli wa sallim
Uyo billahi ne aheza ndiwa ni johoma ne aheza zinkia memzi wa watumbae weishe yakwe.
Wena weishe sallallahu
Atumbae weishe yakwe ni bani adimzi na jali wa ifajakwe kuliko mhusu kike ni babu yakwe Hashina.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ne aheze ikamo uwo mzi
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
watumbae weishe yakwe kwa muda mwezi mgima ne ni mtamu sana homane jizahimba sana.
Jizahimba sana sallallahu alayhi.
Wakashughulika kumhumiza kwa vedi na kumwagua kwa vedi na kumghosho yakia jambo jambazi na kumghosho yakia jambo jedi.
Jedi Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ne hesabu za miezi kenda ya kuandama juu ya ukweli wa maneno ya maulama.
Ya maulama sallallahu alayhi.
Wakashughulika kuingiza kwa bedi na kumwagua kwa bedi na kumghosho yakia jambo jambazi na kumghosho yakia jambo jedi.
Kumu jedi Allahumma
Mwanana
Allahumma salli wa sallim
salli wa sallim alayhi.
ne hesabu za miezi kenda ya kuandama juu ya ukweli wa maneno ya maulama.
Wa maneno ya maulama sallallahu alayhi.
Wakathibitisha wakwa wewosheni zao kalima wanazuoni wa hadisi wahokezi wedi.
Wahokezi wedi Allahumma salli wa sallim alayhi.
Waituka na nkilunkulu sana meinungulungima iyo nkilune izahimba sana.
Izahimba sana sallallahu alayhi.
Iyo nkiluni kushaituka dini ya ukweli moshene kuna meinungulungima ibyange mone akivyeiko uyo mene haki meinungulungima.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Umezumia mtume na vyeikwe ushe uyo mvyengwa amina, uyo mvyengwa amina, uyo mvyengwa amina.
Zidi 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 zidi.
Uyo mvyengwa amina waheza mvya uyo mwana ene waheza mwizia awavyengwa.
Engwa sallallahu
Avyengwa wa mwizio ni mvyengwa Asia na Mariamu na we watuhuma hululaini wazala wameyo nyumba ya nkalamo vyedi.
jedi. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Uyo mvyengwa amina waheza ung'wa mishango hatendi kwenu usiso ne aheza mvya uyo mwana emeitangwa Muhammadi.
Muhammad sallallahu alayhi.
Sallallahu alayhi.
Ne kuheza lawangalia kulusa na meinungulungima ni kama hata viumbe vyosheni, hata viumbe vya uko mwelingu vyosheni, hata viumbe vya mebahai vyosheni. Inuka imone ijolanga ya jama kwaju, hata viumbe vya memito yosheni vya kangi hata majula ya maka.
Majula ya Maka sallallahu ala Muhammad sallallahu.
Ale
Basi huyu ndio mzee Ibrahimu au kwa jina lake mzee Kibati.
Tukae tupate kukaa.
Bwana, hii ni Rascol TV na hivi vitu tunavipata ndani ya Rascol TV. Ni jinsi gani sasa kuendelea kupata video nyingine ambazo hujapata kuziona? Cha kufanya ni subscribe, gusa alama ya kengele ili uweze kupata notification wherever we post our new video. Umesikia mlango wa 4 huu jinsi ulivyosomwa kwa lugha ya Kisambaa. Wewe ambaye hujaelewa kwa Kisambaa, sasa tunaenda kukusomea kwa lugha ya Kiswahili. Kula chuma hicho.
Njoni muitike.
Sallallahu ala Muhammadi.
Sallallahu alayhi.
Ili pia nao katika lugha hii ya taifa waweze pia kufaidi. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Sallallahu alayhi.
Ilipotimia sahi miezi miwili mimba ya mtume, baada nyingi kaulia sallallahu zilizoikhtilafu kwa watu wenye akili, wanawazuoni wa hadithi wapokezi wema. Allahumma salli. Itikia. Baba wa mtume amekufa nchi ya Madina, huyo mtukufu wa billahi lake jina sallallahu. Hakuwa mkubwa amekufa angali kijana, kabla kusawa mwana yetu mahashima. Allahumma Yalipofikia billahi maradhi yake, alipita kwao kwa wajomba wa baba yake sallallahu.
salli wa sallim.
Ni Bani Adina jari taifa lake, kuliko mkhusu kike ni babu Hashima. Allah. Alikaa hapo kwa muda mwezi mzima, na hali mgonjwa maradhi amemuigama, wakashughulika kumugusa kwa wema na kumfanyia kwa kila jambo la huruma.
Allahumma.
Ilipotimia miezi 9 ya kuandama juu ya ukweli wa maneno ya maulama sallallahu, imethibitisha kwa wote zao karima, wanawazuoni wa hadithi wapokezi wema.
Allahumma salli.
Walimjia siku hiyo ya kusawa kwake mama wa mtume, jamii ya wanawake, mwana Mariamu nasi na wenzi wake, mahurulaini wametoka peponi wema.
Sallallahu.
Allah.
Allahumma salli.
Walimjia siku hiyo ya kusawa kwake mama wa mtume, jamii ya wanawake, ni mwana Mariamu nasi na wenzi wake, mahurulaini wametoka peponi wema.
Sallallahu.
Allah.
Allahumma salli.
Ukamchukua uchungu mwana Amina, pasina tabu kamza wetu Saidana.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Sallallahu.
Ikatoa anga nuru yake Bwana wa mabwana, ikazangazisha jamii dunia nzima. Sallallahu ala Muhammad sallallahu. Nafikiri pia hii ni lugha ya Kiswahili, pamoja na kusema kwamba pia wamepata faida kwa lugha hii ya Kisambaa kama sisi wenyewe pia ni Wasambaa, pia Waswahili pia nao wamefanyaje?
Naam, zote mbili
Wamepata katika lugha ya kitaifa.
wamefaidika.
Sasa mjomba, kwa mtu ambaye amewatazama na akavutiwa na nyie, anawapataje?
Ndiyo mjomba. Wasiliana na sisi kwa kutumia namba ya Airtel 07 0786 15 37 08.
Tazama basi. Irudie tena.
Nafikiri unaweza pia ukanipigia simu kwa kuwasiliana kwa mawasiliano zaidi kwa kutumia namba ya Airtel 0786 15 37 08 na Tigo unaweza pia ukawasiliana nami kwa kupiga simu hii Tigo 0714759167. Na pia kwa mzee katika mlango pia wa nne kwa lugha pia ya Kisambaa, pia naye unaweza ukataja namba ya simu ili kwa mawasiliano zaidi.
Faida ya Babu Kibati, popote pale ukatapo mhitaji anakuja, ni wewe tu kumtengenezea mazingira ya usafiri. Anafika kwenye shughuli yako. Namba ni kama ifuatavyo. Babu, wape namba.
Namba yake ya simu pia naye unaweza ukampigia kwa kutumia 06 55 65 54 77. Narudia tena 06 56 65 54 77. Kwa jina maarufu anaitwa Mzee Ibrahim, lakini kwa vijana ambao hata watoto wadogo kama jinsi mnavyowaona, ukitumia Jina la Mzee Kibati pia ni jina maarufu linapatikana, lakini pia ita tu kwa Mzee Ibrahim, pia kwa namba yake ya simu nafikiri ni kama hii niliyokuwa nimeitaja, nimeshaipata hata kwenye simu mjomba.
Pata haraka.
Kama umeguswa, tumia namba hizi hizi kuwachangia bwana Waislamu wenzako hawa, hata kama sio wewe, hata kujaliwa kwenye huu Uislamu, lakini umevutiwa, unaweza kutuma mchango wako kupitia namba zao. Kama unaona namna gani vipi, nitumie hata mimi, hela yao inafika. Ni 0654032465. Ndugu mtazamaji wa Rascol TV, hatupo nyuma bwana. Wasambaa wana misemo yao, tunasemaga wahenga wana misemo yao, lakini pia wahenga wa Kisambaa walituachia maneno yao, walituachia methali zao kwa lugha ya Kisambaa. Babu akishirikiana na mjomba wataenda kunipa hata angalau ya misemo mitano hivi, methali tano kwa lugha ya Kisambaa. Bwana wewe mtazamaji, kula chuma hicho. Nipe msemo mmoja.
Washamba wagamba kungu kugwa na mwenye mdodozi.
Maana ya kweli waituke wataiye
Maana kwebya hadawa agenda nzona hea kumbe uja mwenye aiza mwenye ne mdodozi.
Wape kwa Kiswahili, wachapie kwa Kiswahili baba.
Kwa hiyo unaweza ukaangusha hela zako mwenyewe akaja, akija mwenyewe mmeokota hela, kumbe mwenyewe yupo. Ndio maana ya kungu kugwa kugwa na mdodozi.
kungu kubwa
Na mdodozi. Kamtika siai.
Kazi tikasi yai hakakosa nkozu.
Unajua maana yake ni nini? Hii naijua hii. Yaani mti wa njiani haukosi alama za
alama
Alama.
kugongwa gongwa hizi. Maana kila mtu akipita anaugusagusa.
alama, kwa sababu kila anaye
Ako ndo kazitika siai. Haya, wengine wanasema vundo jakio. Jina mshwa mate, hiyo nimekuzidi hiyo.
ndio
Ni kweli. Nani
Bwana, ushuzi wa usiku waonaga mtema mate, maana wote watakuwa wamelala bila shaka. Mtanisamee kidogo, lakini ndio misemo ya Wasambaa ina maana yake. Sio kwamba inazungumzwa tu hivi hivi, ina maana yake. Unaweza ukasema ni pointless, lakini ni point hiyo inatumika vizuri kabisa. Kakia kambuzi
kahagia kaheawa
kahia kahegosha.
kahegosha.
kahegosha
Bwana, mkia mbuzi unafagia ile.
Ile sehemu ambayo analala.
analala analala
Hebu nipeni na nyie kidogo.
puze endelea endelea endelea
Haya. Ndiye nkujibu.
Endea
Ndiye nkujibu.
puze usau
Heikungumizwa mugoe.
maana kwe
Maana yakushe mpuzini usawa ikungumiza mugoe.
kwa Kiswahili mbuzi punje ya inde.
Heingie. Penje.
yani maana yake basi ni kitu ambacho kilikuwa labda unamlazimisha mtu, yani hakiwezekani, ili labda muweze kukiacha, basi ndio usemu huu wa kusema kwamba mpuze usau haikundi wamo ugoe
Unamlazimisha mtu hataki. Ugoe.
Mpe nyingine ya kujibu. Sambaa.
ya Kisambaa. Zipo tu nyingi, yani zihaha nyingi du
Tinkentuhu.
minkentu.
Alafu yeye anajibu.
Nafikiri
Ukishindwa anakupiga wewe.
hebu anze mzee pia na mimi niweze nitake
Hebu anza.
Anza.
kumjibu.
Egeka.
Egekaba.
Egeka.
Hebu itafsiri vyema.
Egeka ni useimi ugambe egeka.
Ha, egeka.
Egeka nkule kurudisha mlango kidogo, hujaufunga wala hujaufungua.
Ndio.
Yaani upo katikati hivi.
Uko katikati.
Ndio.
Egeka.
Eka. Kwa hiyo anajibuje?
Anajibu, anaenda kufunga. Egeka, unatosogea kwenye mlango, unaurudisha, huufungi wala huufungui sana.
Unakuwa katikati hivi, unakaa kamwanya.
Unakuwa katikati, unakamwanya.
Mjomba usikubali kubaki nyuma, mpe.
Nafikiri zipo nyingi tu ila sijui labda kama zitakuwa zinanitoka. Hebu eteja na kio.
Ana kio, tinga na kio.
Hebu itana kio kushwewa.
Kushwewa.
Kama ukiambiwa genda na mshi au genda na kio. Hebu yeteja ya kishamba. Ete ya kishamba.
Bwana Wasambaa na mambo bado wanafikiria methali zao, wamezifikia kwenye fahamu zao, bongo zao.
Unajua
Nyome kukunda kugamba genda na mshi.
genda na mshi hata kukunda
Bwana umesikia, anayekupenda
Nakwambia
kwamba genda na mshi,
anakwambia tembea mchana, sio tembea usiku. Usiku unaweza ukapigwa na vibaka, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Wasambaa wanasema nyome kukunda.
kunda genda na mshi.
kwamba genda na mshi.
Kazi tunayo. Amba ukikunda mwanalo poke.
Jibu.
Mjomba una vigongo, una vigongo.
Naziokota okota. Amba ukikunda
Au kazi okankuni kwamba kazi okankuni.
Kazi okankuni.
Kazi okankuni agamba
Kaita kahewa.
Kaita kahewa. Hona mjomba aza tendai azaiza.
Azeiza.
Uzantegeza kazi okankuni.
Mwana mwenine.
Aja katatu.
Bwana
Hone hivyo taona raha kwa sababu tisingepata vintu hivi.
Mkweli.
Hivyo mjomba sasa hivi hizi
Leo umekuja kwa mama huko.
Kwa mama na kwa babu.
Unakula, Utakula mara tatu.
Mara tatu.
Hapo unakula ukifika
Tena sio mara tatu tu, hata kengidu.
Ngoja niwatafsiria ambao haelewi hii lugha. Amba mwana kwenine aja katatu, mtoto kwa mamake anakula mara tatu. Na ni kweli tumeona pia mifano hai. Unakuta unaenda kwa shangazi huko, anamfichia mwanae bwana. Yaani kuna kile chakula cha wote na atakula na sisi, lakini mamake atamfichia. Hivi vitu pia vipo, lakini hii mwana kwa nini kuna maana yake. Sasa hiyo nimekupa tu tafsiri ya kawaida. Sasa tunarudi pale kwamba ukikunda mwana alopoke wenyewe amba mkempombe.
Mke yako yuko.
Ukitaka mtoto alopoke mchape pombe bwana. Ni konyagi ni gongo utajua wewe. Bwana mna nyingine tena ama tumalize?
Nafikiri labda tunaweza labda tukamaliza.
Tukamaliza. Ni nyingi lakini zimetoka kidogo.
Bwana mimi nipende kusema shukrani sana kwa mtazamaji kwa kutenga muda wako kututazama mwanzo mwisho, na usikose vipindi vijavyo. Hili hapa ni Rascol TV na mtangazaji wako kabisa Super. Umeshanizoea kwenye mambo ya kuchekesha chekesha, lakini leo tumekuja serious na lugha yetu hii ya Kisambaa. Tunapatikana Korogwe bwana. Hii ni Tanga na Wasambaa ndipo wengi walipo. Ukikuta Msambaa yuko Mwanza huyo ameenda kikazi, lakini chimbuko la Wasambaa ni wapi wazee wangu?
Bungu.
Ni Bungu.
Ni Bungu, Lushoto huko Bumbuli. Yani Tanga imejaa Wasambaa. Kwa hiyo usikose kutazama vipindi vijavyo ndani ya Rascol TV.
Mkoa wa Tanga.
Mtangazaji wako Rascol Medy, bingwa viporo Tanzania nzima, ama CEO wa michezo ya kujimwaga. Nilikuwa na babu Kibati pamoja na mjomba wangu mwenyewe Ustaz Shehe mwenye elimu yake na mashallah amesoma. Bwana usisahau kusubscribe Rascol TV. Mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Asante sana na karibu tena.